Ni miaka miwili sasa ya uongozi wa awamu ya 8 ya rais wetu mpenzi Dr. Mwinyi. Ukweli kama kiongozi wa dini na mtu ambaye nimekuwepo kwa muda mrefu sasa Zanzibar, nachoweza kusema ni mambo mawili. Jambo la kwanza, hali ya usalama ya nchi imekuwa nzuri sana sana tangu Dr. Mwinyi ameingia madarakani. Unaona jitihada yake ya kuwaunganisha wananchi wa vyama tofauti wenye mirengo tofauti ya kisiasa wawe kitu kimoja, watu wenye dini tofauti wawe kitu kimoja, watu wanaotoka maeneo tofauti, sijui huyu anatoka kaskazini, huyu kusini, huyu bara, huyu Pemba, amewaunganisha. Na hii sasa imesababisha amani na usalama mkubwa sana miongoni mwa jamii. Kwa hilo ni jambo la kumshukuru Mungu sana sana. Kwa hiyo tangu tu alipoingia madarakani, na nadhani hata kabla hajaingia kwenye kampeni zake, kama ungefuatilia ungeona ya kwamba alikuwa anatamani kuiona Zanzibar ambayo watu wanaishi kwa utengamano na mshikamano pasina kubaguana kwa misingi ya dini, kwa misingi ya mirengo ya kisiasa, kwa misingi ya wapi nani anatoka. Na kwa hiyo basi hiyo imesababisha amani na usalama wa nchi. Lakini na haki. Unajua huwezi kuzungumzia amani, huwezi kuzungumzia usalama kama wananchi hawapati haki zao za msingi. Ile kwamba watu wanapata haki zao za msingi inasababisha amani na utulivu. Kwa hiyo ninapenda kuchukua nafasi hii kumpongeza sana rais wetu mpendwa Dr. Mwinyi kwa ajili ya usalama na mtengamano wa nchi yetu.
Miaka miwili ya Dr. Mwinyi, hongera baba, tunakuamini.